Tuendelee kupiga muziki wa taratibu kama hivyo, lakini Asili TV tuko live kabisa. Kama una simu yako mkononi, ingia pale Instagram ya Asili TV, YouTube Asili TV, matukio hayo utayaona live kabisa. Tutakuja kupiga story hapo dakika 2, alafu tutuambie umejiandaje. DJ, nipeleke taratibu. Right go. Lakini mkono wangu wa kuume niko na mama akapendeza sana. Mama, hongera, umependeza.
Asante.
Waambie majina yako, unaitwa mama nani vile?
Mimi naitwa Mama Mwinyi.
Mama Mwinyi, unajisikiaje kufika kwenye tukio zuri kubwa kama hili hapa?
Nasikia furaha sana.
Toa neno moja tu kwa bibi harusi mtarajiwa.
Mimi namtakia maisha marefu yenye furaha tele pamoja na mume wake mtarajiwa.
Okay, wageni waliko mpigieni makofi mengi sana na vigelegele mama huyo. Hongera, karibu sana.
Asante.
Yes. Tunaendelea kupiga story kama unavyoona, mama akapendeza kweli kweli. Mama ana unywele, mama ana miaka mingi, lakini unaweza ukasema ni mwanafunzi wa form 1. Unaitwa nani?
Mrs. Mwinyi.
Ah, Mrs. Mwinyi, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kufika kwenye tukio kama hili hapa?
Nafurahia.
Unawaambiaje ambao wako mbali?
Naambia wasogee.
Neno moja kwa mama shughuli.
Namtakia.
Anacheka, mpigeni makofi mengi na vigelegele. Right, karibuni sana. Wale ambao tuko nje ni muda ndo huu hapa. Kumbuka walioko ndani wana enjoy, wanafurahi. Watu wanapata vinywaji. Niombe tu wale ambao tunaingia, kama hujapata kinywaji chako pitia pale meza kuu, watakuonyesha sehemu ya kupata kinywaji, utarudi kuketi kwenye kiti. Tunaendelea kufuatilia matukio hapa. Wanapaita kwa mjeshi, sehemu ambayo ni tulivu sana. Karibu sana mama.
Asante.
Unaitwa mama nani?
Mama Ahmed.
Hongera mama Hamed, umependeza mno.
Asante.
Unajisikiaje kufika maeneo kama haya?
Najisikia furaha sana.
Unawaambiaje mabinti ambao bado wanajitafuta tafuta?
Nawaambia waongeze juhudi nao wafanikiwe katika maisha yao.
Wow, karibu sana.
Asante.
Wow, ongezeni juhudi jamani. Mabinti wako wapi wale ambao bado hawajaolewa? Wenye mpango wanajitafuta. Okay, tuendelee kupiga story, lakini pia kumbuka tuko live na Asili TV hapa Magole, sehemu ambayo tutafanyia tukio fupi sana, tamu sana la kihistoria. Tutakuwa nami MC Kamba Boy. Nyumbani kwetu hapa. Wakamba si ndo tunatoka hapa eh? Na sisi tuko hapa, Mzee Ndunda Mkamba, mimi MC Mkamba. Dada, hongera, umependeza. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mama Louis.
Mama?
Mama Louis.
Oh, Mama Ruiz, karibu sana.
Asante.
Unamfahamu huyu tunayemsend off leo?
Ndio.
Anaitwa nani?
Agnes.
Mama Shule anaitwa nani?
Mama Muhanzi.
Wow, Mama Muhanzi. Akienda kufuatilia baadaye atakuona alichozungumza. Hebu zungumza maneno machache sana mafupi sana ya kujenga kutoka hapa kuelekea kule binti anakotakiwa kuelekea kwenye maisha yake halisi ya ndoa. Leo tuna send off. Karibu, zungumza kidogo tu.
Mimi namtakia kila la heri, ajitahidi kumtumaini Mungu na awe mvumilivu kwa sababu hakuna urahisi kwenye maisha ya ndoa.
Okay, pigeni makofi mengi na vigelegele tafadhali. Hakika hakuna urahisi kwenye maisha ya ndoa. Bibi harusi mtarajiwa, ukienda kucheki hiyo hapo, uendelee kuwa mvumilivu. Tulikuwa hapa wote, lakini kwa sasa niwakaribishe wageni waalikwa, mabibi na mabwana wote, lakini pia niombe kamati ya mapokezi na kamati ya mapokezi, kamati ya ulinzi, mniandalie wazazi wa bibi harusi mtarajiwa kama wenyeji, lakini pia mniandalie wazazi wa bwana harusi mtarajiwa kama wageni wetu, ili tuweze kuanza matukio yetu hapa. Asante DJ, Mungu akubariki. Kamera one, inshallah.
Asante.
Wewe nani kakusuka?
Yupo fundi maridadi.
Aliyekushonea?
Yupo mwana.
Ongeza makofi mengi kwa mama tafadhali. Asante mabosi wangu, je, tutaketi mkono wangu wa kuume kwa sababu nyie ndiye wenyeji wa tukio hili. DJ wapeleke wakapokee. Sasa natamani kuwaleta wazazi wa bwana harusi mtarajiwa. Kamati ya mapokezi, tafadhali naombeni leteni wazazi wa bwana harusi mtarajiwa. Utaratibu wetu ni ule ule, tutasimama wote, tutawapokea kwa shangwe, nderemo na vifijo. Tutakuja nao hapa, tutacheza nao afu baadaye tutawaruhusu kwenda kuketi. DJ, baada ya maneno hayo, naomba niletee wazazi wa bwana harusi mtarajiwa.
Mchafuzi mtu hatari.
Karibuni.
Walipokaribia kambi la Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa
Wageni waliko, tunarudi kidogo kidogo.
zilizojaa Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Wazazi tunabaki. Twende.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu?
Nini? Asante sana. Sasa ni wakati wa kumleta malkia wa usiku wa leo, Piskali Chombo ya Fundi. Mwamba kweli kweli, alichagua kweli kweli, utaniambia baadaye. Wote macho mlangoni, kaa hapo ulipo. Kama una simu yako ina uwezo mzuri wa kuchukua kamera, chukua hapo ulipo. Unatamani kumuona yeye peke yake kwenye red carpet. Makofi, vigelegele vihusike sana kwenye tukio hili. DJ, here we go. Lete. Sio kazi nyepesi, waambie. Hivi umetoka wapi vile? Ukutegemea. Wakina mama vigelegele tafadhali. Tende, tende. Akupa nini? Nikodemo. Wakina mama vigelegele. Tumishi, niombe kama tuburudike. Njoo huku. Njoo huku kwenye red carpet, rafiki yako atakubebea hiyo sahani ya keki. Wakina mama vigelegele tafadhali.
Ukatufanya marafiki, mpaka sasa penzi liko moto kiukweli, yani kama nimeokota dodo chini ya pea, nimeokota dodo na siambiliki hata kidogo, mwezenu mimi nimeokota dodo wa peke yangu, wa peke yangu.
Aha. Wa. Nimekosa. Wote imba. Yuko wapi? Anasema nisome kama King Hans from TLC Education Center Dodoma.
Walisema waweza, inakutesa husta kila siku na kuyaga. Oh, asili ya saada. Walisema waweza, inakutesa husta kila siku na kuyaga. Umepauka si kitoto, uso umetahari,
Sawa sawa, mwenyekiti wa msamba.
umeingia lazima pori, umepauka si kitoto.
Hamna baya timu msamba.
Mashallah, mashallah, wapenzi watazamaji wa Asili TV, kama ulivyoweza kuona shughuli mwanzo mwisho, shughuli ilikuwa pambe, watu walijipanga kweli kweli, bi harusi alipendeza mashallah. Jamani, kama ulivyoona Asili TV hatuna kazi mbovu, hatuna mbambamba. Yaani ukitupa jambo lako lazima tunahakikisha kila kitu kinakwenda sawa bini sawia. Au vipi? Okay, kwa yeyote ambaye atakuwa amependezwa na kazi zetu, bado tunaendelea kupokea kazi, iwe ni kazi ya birthday, iwe kazi ya ndoa, iwe kazi ya send off, vyovyote vile, mradi inakuwa shughuli na unahitaji jambo lako lionekane, basi karibu sana Asili TV, utatupata kwa nambari za simu ambazo ziko zinapita chini ya video hii. Yes, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kuona tulikuwa tuna ma MC wawili nyumbani. Alikuwepo mama mtu, mama la mama ambaye hana baya, anaitwa Mama Ali ama unaweza kumuita Ndimo mkata shombo. Yaani shombo zote anazikata, sijui unanielewa. Ukumbini tulikuwa tuna MC mmoja matata sana, yaani mtu na kazi yake mjini, hana kazi mbovu, anaitwa MC Kamba Boy. Basi mpenzi mtazamaji, sisi mpaka kufikia hapa hatuna la ziada, ila tu ni kuombe jambo moja ambalo ni muhimu sana. Usiache kutusubscribe, lakini pia usiache kulike, usiache kucomment. Itakusaidia pia kupata video zetu kila pale ambapo zitatoka. Na mimi nilikuwa mtangazaji wako MBZGL, mnaweza kuniita The Girl, lakini nyuma ya kamera kulikuwa na mwamba mmoja hivi anaitwa Kido Kido 99. Lakini pia upande wa pili bila kusahau kuna mzee wangu ambaye ni mahiri kabisa kwenye uchanganyaji picha na mambo mengine kadha wa kadha, anaitwa Mzee Hassan Ndunda.
Nikwambie tu asante sana. Kwaherini.
Yeah.